Hii ya mchana, angalau kwa vile vichache tutakavyovipata, mama yetu atazungumza pamoja nasi. Na tuitumie hii nafasi vizuri, kwa sababu tumeitafuta sana, na kwa kuwa tumeipata basi tumshukuru Mungu. Na kwa kweli tunaendelea kubarikiwa. Mama anaendelea Mungu anaendelea kumtumia kutuponya sisi vijana, watoto, wazee na watu wazima, wenye ndoa na wasio na ndoa. Kwa hiyo tubarikiwe sote kwa pamoja. Na sasa nimkaribishe moja kwa moja mama, lakini kabla ya hapo niwaalike tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kwa wakati huu tunajiweka tena miguuni pako. Zungumza nasi kwa namna ya kipekee. Mtumie mama yetu Deborah Urio kwa namna ya kipekee tena katika mchana huu wa leo, ili tukaweze kupona. Tunaamini utakuwa pamoja nasi tukiomba katika jina la Yesu, amen. Na wakati huo nikumbushe, kuna watu kama wawili hivi wametoa sadaka zao kwenye bahasha lakini hawajaandika majina. Kama unafahamu hilo ya kwamba umetoa sadaka yako lakini hujaandika jina, njoo kwenye ofisi ya mwazini. Karibu.
Asante. Na mara nyingine mtu hajaandika jina kwa sababu hataki, hakuna sababu ya jina, ila sababu hiyo sadaka ndio ielekezwe huko alikoelekeza, na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mchana. Mmekula chakula cha kimwili wote? Wakati huu juma zima tuligusia kidogo sana. Asante mwanangu. Tuligusia kidogo sana malezi ya watoto. Na sasa kwa dakika chache tuguse malezi ya watoto. Ninatamani tufanye mambo matatu. La kwanza, kabla sijaendelea, ninaomba tusikie yule Mungu tuliyemsema juma hili zima anavyofanya kazi maishani mwetu ikiwa tutakubali kujiachilia mikononi mwake. Nimezoea kusema kwamba huwa nikienda kwenye semina popote, huwa naenda kwa ajili ya mtu mmoja. Mmoja tu. Mwanangu, njoo toa tena ushuhuda wako. Mungu ameamua kukufanya kuwa ushuhuda. Endelea kumwaibisha ibilisi na kazi zake.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niimbe kidogo jamani. Nisiimbe, sio ushuhuda. Basi sawa. Jamani, mchana nilisema hapa kwamba kulingana na nature ya kazi yangu, jana niliandika barua kwamba niache kazi. Kulingana na ile kazi ilikuwa inaninyima uhuru wa kufanyaje, wa kuabudu. Lakini mchana wa leo hii nilivyokuja hapa kipindi naimba imba hapa, waliokuwepo waliniona. Nilipigiwa simu nikiwa hapa hapa ndani kwamba yule mkurugenzi mwenye hiyo ofisi amenikubalia yale matakwa yangu yote ambayo nilikuwa nimemwambia kwamba mimi niko tayari kufanya kazi kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mwisho saa 12 na Jumamosi siji kabisa. Ukitaka sawa, usipotaka pia sawa, niko tayari kuacha kazi. Hapa leo hii nimepigiwa simu, nimeambiwa hivi, yale niliyokuwa ninayahitaji yamekubaliwa. Semeni amina jamani. Kwa kweli Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu mno kama ukijitoa, kwa sababu mimi niliamua kuacha vyote. Nilijitoa mzima mzima. Na ndio maana kuna mambo nilikuwa nimeyaongea. Kwa hivyo ashukuriwe Mungu sana. Nina furaha kiasi kwamba sijui nimlipe nini Mungu, lakini zaidi sana tuzidi kumwabudu Mungu.
Barikiwa mwanangu. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Wewe unatishiwa nyau kidogo tu unakubali.
Tunasoma katika Mithali 22 na fungu la 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mimi na wewe pia watu wazima tulikuwa watoto. Ina maana kuna malezi ambayo wazazi wetu wamehusika hata sisi kuwa hivi tulivyo. Katika dunia ya leo malezi yamekuwa changamoto, hasa baada ya shetani kuingia kazini moja kwa moja. Yeye mwenyewe hatumi watu, anafanya mwenyewe kwa ajili ya uharibifu wa watoto. Watu wengi wanajiuliza sasa kulea mtoto katika njia impasayo ndio kufanyaje? Kumbukumbu la Torati 6 na fungu la 4 mpaka la 7 anajibu. Neno la Mungu linasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru uyafunge yawe moyoni mwako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii uketipo katika malango yako. Kumbe njia tunayopaswa tufundishe watoto, tuwalee, ni tuwafundishe watoto kumpenda Mungu. Neno mlee mtoto kule kwenye Kiingereza anasema train up. Kutrain up ni kufanya kitu kwa vitendo. Ina maana neno linalosemwa hapa kwamba tulee watoto katika njia ipasayo, sisi wazazi, baba na mama, tuwe mfano kwa hawa watoto. Yaani sisi tuishi alafu wao waone, ndio maana ya kutrain up. Mara nyingine unakaa nyuma ya mtoto, unamwambia haya twende. Mara nyingine unatangulia mbele, unamwambia haya njoo mwanangu twende. Mara nyingine unakaa kushoto, mara nyingine kulia. Mzazi ambaye moyoni mwake Yesu ametawala na anaishi vile Mungu anavyotaka, maisha yake yatakuwa kielelezo kwa watoto. Watoto hawajifunzi kwa kuambiwa. Watoto wanajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo kama wewe unakuja kanisani lakini mwenyewe sio Mkristo halisi, basi yale maisha yako ya halisi yale ndio watoto wako watayapata. Halo? Ndio maana huwa nawaambia mkae mbele ili watu wakija wasitudisturbed, wao waendelee kule nyuma. Malezi ya mtoto yanaanza wakati gani? Mtoto anaombewa kabla hajatungwa. Kabla hajatungwa mimba. Ndio anafanya nini? Ndio anafanya nini? Alafu anaanza kulelewa akiwa ameshatungwa. Kwa hiyo safari ya maandalizi ya malezi ya mtoto yanaanza kwa kijana, yanaanza kwa binti. Binti ambaye hujaolewa ndio unaanza maandalizi ya aina ya watoto unaowataka ukiwa bado binti hujaolewa, kijana ukiwa bado hujaoa. Kijana ambaye ndiye utakuwa mume na kichwa, wewe ndio unaanza kutengeneza kuanzia mawazoni mwako aina ya familia unayoitaka. Ukishakuwa kwamba unataka aina gani ya familia, hiyo itakusababisha pia hata aina ya mke iendane na aina ya familia unayotaka. Sasa watu wengi anakuwa kama amefumba macho, alafu anafanya hivi. Akikamata kitu anafumbua macho, ni hicho amepata. Umepata koroma, umepata iliyooza, hiyo hiyo. Kumbe unatakiwa uwe unawaza unataka familia ya aina gani. Sasa ile familia unayoitaka hiyo ndio itakupelekea ni aina ya mume gani utamkubali, mke gani unataka umuoe. Na maandalizi ya mtoto wako yanaanza hapo. Kijana anayemcha Mungu, katika Zaburi tulisoma ya 128 anasema Kijana anayemcha Mungu, Wanawe kama miche ya mizeituni wakizunguka nyumbani. Unaona ahadi ya Mungu hiyo? Kwa hiyo maandalizi ya wewe kijana, unataka watoto wa aina gani? Unaanza sasa hivi. Kijana ambaye anarukaruka kama kipepeo, kama nyuki kwenye maua ambayo ni wasichana wa watu, unajiandalia tayari mazingira ya kuwa na watoto wasiofaa. Binti ambaye unamkubali huyu, unamkubali yule, unawakubali, unafikiri unawakomesha, unajiandalia mazingira ya kuja kuwa mama wa hovyo. Baada ya ndoa, ninyi wawili, nimeona hapa kuna vijana wengi. Siku yenu ile ya harusi, usiku wenu wa kwanza ni usiku wa maana sana sana. Kijana wa kiume, wewe bwana harusi ambaye ni mume, shika mkono wa mke wako, pigeni magoti kando ya kitanda, alafu mumwambie Mungu, tusamee dhambi za ujanani, karibu nyumbani. Watu wengi leo safari ya maisha yao yanavurugika kuanzia siku ile ile ya harusi. Maana hayo ndiyo malezi. Siku ya harusi, harusi inafungwa hapa vizuri. Wakitoka pale nje sasa wamemaliza kufunga na Yesu naye anakuja. Alafu wale wenye harusi wanamuuliza, Bwana Yesu nao unaenda wapi? Anasema nami nataka nije huko ukumbini. Haya, ukumbini sisi hatukuhitaji. Bwana Yesu anabaki hapa hapa kanisani. Kwa hiyo maharusi wanaenda wenyewe. Na kama hawaendi na Yesu, unafikiri wanaenda na nani? Ukumbini si mnajua mnachokifanyaga? Kina Mungu kile. Unafikiri yale mambo yanayotendekaga ukumbini Yesu anakuwepo? Halo? Si ni chakula chenu cha kwanza kama mke na mume, si ndio? Na ninyi Yesu mmemwacha kanisani. Kwa hiyo mnaanza familia mkiwa Yesu hayupo, hamjamwalika. Je, mkizaa watoto ndio Yesu yupo? Si hayupo. Anzeni maisha yenu matakatifu ya safari ya ndoa, familia imara, familia bora, kuanzia siku yenu ya kwanza. Chakula chenu cha kwanza, msingemwacha Yesu. Ndiyo familia nyingi, familia zao hazijaokoka, haina neno. Lakini kwani harusi ni ya nani? Harusi si ni yako we kijana, si ni yako we binti. Sasa mjomba wako ambaye yeye hamfahamu Yesu, unamkubalia vipi ya kuharibia harusi yako? Ninyi ndio mnasimama imara. Na niwaombe kanisa, makanisa mengine kama kule mimi ninakotoka, ni wajibu wa kanisa kuwafanyia vijana harusi. Kwa hiyo kanisa ndilo linawafanyia vijana. Ina maana kanisa halitaingiza huo upuuzi, si ndio? Vijana wanafunga ndoa alafu wanatoka hapo nje, wanasimama, mnawapongeza, mnakula iko kilichopikwa, sijui karanga, sijui nini. Sherehe sio harusi. Harusi ni zile baraka hapa ndani. Halafu watoke waende wakaishi. Sasa basi, baada ya hawa watu wawili kuoana, na mama anajisikia kwamba safari, kuna mtoto humo ndani anaanza kuja safari, baba na mama wanapaswa kushirikiana kumlea. Baba anahusika kumlea kwa namna gani? Huyu mama anatakiwa awe mwenye furaha tu, kitu ambacho sio rahisi, sivyo? Anatakiwa awe ana furaha. Baba, jitahidi mke wako awe mwenye furaha, ndio malezi ya mtoto yanaanza. Lakini pia mama mwenyewe jilazimishe kufurahi, jilazimishe nasema, maana sio rahisi. Unaudhika upesi. Kwa hiyo jitahidi wewe unafurahi, na mtoto atatoka hivyo hivyo. Na ninyi mnaomzunguka mpendeni. Furaha ya mama inaenda moja kwa moja kwa mtoto, kama ambavyo huzuni ya mama inaenda kumuathiri mtoto. Usisahau kule ndani anaweza kufurahi, analia hivyo. Na kule ndani anaelewa. Tunafahamu habari za Mama Samson, si ndio? Aliambiwaje na malaika? Usile hiki, usinywe hiki. Sasa ibia mtihani. Mama unapokuwa mjamzito, malezi, endelea kulea mtoto wako kwa kutokula vitu visivyo na afya na vitu vilivyokatazwa. Wamama wengi wanakula vitu ambavyo si vya afya. Anakula udongo. Udongo, ukiona anakula udongo ni kwamba amekosa madini ya chuma, sivyo? Mpe Vyakula vyenye madini ya chuma, ikishindikana mnunulie, nenda hospitali mchukulie vidonge ameze. Kwa hiyo unakuta mama anakula vitu ambavyo havina afya yoyote kwa mtoto. Kumbe badala yake anza kujifunza ni kitu gani kinatengeneza ubongo wa mtoto, ni kitu gani kinatengeneza ngozi ya mtoto, ni kitu gani cha mifupa. Mama ale hivyo vyakula, utazaa mtoto mpaka watu wakushangae. Siku ya kwanza mtoto anayozaliwa, anza kumtiisha. Ulishaanza kumtiisha tangu ukiwa mjamzito. Ujauzito wengine unakuja, yani hata kuamka uende upike hapana. Unajisikia tu ufanye nini? Ulale. Mimi nilizoea kusema wewe usinisumbue, naamka kupikia mume wangu, tulia. Kwa hiyo siku ya kwanza anza kutiisha mtoto wako. Unamtiishaje? Akina mama wanafahamu mtoto aliyezaliwa siku ya kwanza kabisa, ukimweka kitandani anafanyaje? Ukimchukua, yeye ni mchanga na mnasema malaika, kajuaje kwamba hapa nipo kitandani? Kwa hiyo ukimchukua si ananyamaza? Kajuaje kwamba nimechukuliwa nayo? Mnyewe mnasema malaika. Kwa hiyo ukimchukua anasema hapa nimempata. Akiniweka tu kitandani nalia. Na kweli ukimweka analia. Kwa hiyo wewe mama unachukua. Ndio maana wamama wengine tangu asubuhi mume wake anarudi hajafanya chochote. Sasa mtoto lakini haumwi popote. Kwa hiyo hawezi kupikia mumewe kwa sababu ya mgeni. Na mgeni mwenyewe haumwi. Mama uko hivi kutwa nzima. Ni kwa sababu amekupata. Yaani anaanza kukutiisha wewe badala wewe ndio mtiishe. Sasa wewe ungefanya nini? Akilia unagusa nepi. Siku hizi mna mchezo wenu wa mapampas hayo. Amenyonya dakika ngapi? Sio muda mrefu. Ana shida gani? Hana. Muangalie tabasamu, muache. Rohoni anasema hapa sina mama hapa. Hapa niache tu kulia. Hata lia. Unaanza kukitiisha pale kichanga. Haelewi, hanyonyi bila kuomba. Unakifungisha tu mikono, omba. Unafumba wewe macho. Akifika tu miezi atakuwa anafumba macho. Unaona fumba yao ile anayofumba kwa nguvu. Anaweka hivi na tu mikono. Kungekuwa hapa pale ningewaonesha muone kamjukuu kangu kanachofanya. Anaelewa kila kitu. Mama na baba mna uwezo wa kukuza akili ya mtoto. Sawa eh? Watoto wako vile walivyo au vijana wako hivyo walivyo kwa sababu vile walivyolelewa. Baba na mama walisaidia kubinya akili ya mtoto. Kwa hiyo mtoto ana miaka 10 ana behave kama ana miaka 5. Wakati inatakiwa mtoto wa miaka 5 awe kama ana miaka 10. Vile mnavyomlea. Kwa hiyo ninyi wawili anzeni kumtiisha mtoto wenu. Asinyonye hajaomba. Mama, uso wako kunjua mara zote kwa mtoto, ili mtoto aje kutofautisha. Kuna akina mama sura yake ndefu muda wote. Kwa hiyo mtoto anajua sura ya mama ndio hivyo. Hata sasa siku kikasirika kweli, haelewi kama umekasirika. Maana ndivyo alivyokuzoea. Wakati wa kunyonyesha mtoto ni wakati wa muhimu sana. Kuna tabia ambayo inatengenezwa hapo kwa mtoto. Tunajifunza ya kwamba kila siku tangu siku ya kwanza mtoto anayozaliwa, tunaweka tofali la ujenzi wa tabia ya mtoto tangu amezaliwa. Kwa miaka 7 nyumba ya ujenzi wa tabia inakuwa imekamilika. Kinachobakia ni finishing. Leo wataalamu wameenda mbali zaidi, wanasema ni miaka 3 tu, na mimi ninawakubalia. Kwa sababu kama mnakumbuka Samueli alipelekwa hekaluni baada tu ya kuacha kunyonya, si ndio? Kwani aliacha kunyonya sasa na miaka 5? Si hapana. Alivyoacha tu ziwa kunyonya akapelekwa wapi? Hekaluni. Nini kule kilimtokea? Alikuwa naishi kwa tabia ile mama yake aliyomtengenezea. Kule ni baridi sana usiku. Alipoamka, aliposikia anaitwa Samueli Samueli, alipoenda kwa kuhani Eli, akamwambia umeniita? Akamwambia sijakuita, rudi ulale. Ingekuwa ni litoto lako lisingeenda. Lakini aliposikia tena Samueli Samueli, akafanya nini? Akaenda tena. Akamwambia Rudi ulale, sijakuita. Akarudi akalala. Bado alivyosikia tena Samueli, Samueli, akaenda, alifundishwa utii na mama yake. Fundisha mtoto wako utii. Kwa Kiarabu na Kiebrania hilo neno train up, wao wanasema mfanye mtoto awe vile unavyotaka awe bila kuwa na uchaguzi wa mtoto. Hilo nalipenda zaidi. Yaani mfanye mtoto awe vile unavyotaka wewe bila mtoto kuwa na uchaguzi. Sasa hii inahitaji kujinyima kwa mama na baba. Baba anahusikaje ili mama atengeneze watoto vizuri? Baba anahusika kwa kuleta matumizi na mahitaji nyumbani ili mama apate nafasi kubwa, muda mwingi wa kukaa na watoto. Leo hii wamama wengi akiulizwa unafanya kazi gani, anajisikia aibu kusema mimi ni mama wa nyumbani, si ndio? Hakuna sifa iliyo njema kama hiyo. Roho ya unabii inaandika inasema, cheo cha mama kinazidi kile cha mfalme katika kiti chake cha enzi, na kinazidi cheo cha mchungaji, kwa kuwa anatengeneza wanadamu hawa ili wafae kwenda mbinguni. Kwa hiyo mama ambaye huendi kazini, usingeng'ang'ana kwenda kazini. Kazi ulio nayo ni kubwa sana, na mbinguni wanakutazama kwa ulinzi zaidi mama ambaye ameacha yote kwa ajili ya watoto. Mimi wakija wa mama hawa wadogo wadogo, mtumishi niombee, mimi tangu nimemaliza chuo sina ajira. Umeolewa, una watoto, haya tuombe. Baba, mfanye akubali kazi uliyompa ya malezi. Mimi siwezi kuombea mtu wa namna hiyo apate kazi, usipate. Kwa kuwa utafurahi maisha yako yote, utafurahia. Baba wa baba wengi wa sasa, hasa wa baba wadogo wadogo wa .com, yaani na yeye anataka yeye na mkewe wawe sawa. Baba akileta nyanya, mama alete kitunguu. Hayo sio maisha, kwa kuwa mwanaume ni kichwa, mwanaume ni provider. Mwanaume yeyote apaswa kujifunza kwa Yesu anavyoishi na kanisa lake. Yeye ndiye anatunza. Baba, fanya wajibu wako ili mama akutengenezee uzao. Anapoondoka asubuhi na kurudi jioni, hujajua watoto hawa wamefanywa nini. Kwa sababu kila unachosema kwa mtoto ni kitu umeweka cha tabia yake. Chochote. Amenifundisha mama yake Musa, Yokebedi. Yokebedi alivyopata nafasi ya kushika mtoto wake mikononi mwake, Musa hakufanya kosa. Alifanya kila kitu kama mama mcha Mungu. Alimtunza yule mtoto kwa kunyenyekea. Alikuwa mtoto wa kinyonya, we unajua we sio Misri, we ni Mwebrania. Mtoto anacheka hata haelewi. Akimlisha anamwambia Waebrania wanakula hivi, Waebrania wanakula chakula hiki. Akimvisha Waebrania wanavaa hivi, kila kitu Waebrania wanavaa hivi. Na hiyo kila mama mcha Mungu anaweza. Kwa miaka ile mtoto anayokaa kwako tangu amezaliwa, ndio maneno yalipaswa na tabia mama uoneshe kwa mtoto wako kwamba wacha Mungu wanakula hivi, wacha Mungu wanavaa hivi, hawa wanafanya hivi. Mtoto akitoka mikononi mwako ajue kwamba yeye sio wa ulimwengu, ajue kwamba yeye ni mtakatifu. Mwambie mtoto wako nyumbani. Hapa tuelewane jambo moja. Ukija kusali tu na hauishi ule wito wako ulioitiwa kwamba wewe ni mtakatifu, hiyo shetani haiogopi. Na hivyo utakuwa na watoto kama wa watu wengine tu. Yaani wala shetani hana mpango, haogopi. Shetani hakuogopi ukija hapa. Na hapa nimekumbuka, shetani hakuogopi ukija hapa kuimba. Ukitaka uelewe kwamba shetani hakuogopi ukija hapa kuimba, unaweza ukawa unaimba vizuri tu, huna lesoni, huna Biblia, huna chochote, na hakuogopi hata kidogo, wala umtishi. Shetani anatishika na mtu tu anayedhamiria kumfuata Yesu, maana ana nguvu ya pekee ya kumuangamiza. Mtu muombaji ndio shetani anamuogopa. Na ukishakuwa muombaji, vingine vyote vinakuja vyenyewe. Unaweza ukawa muombaji kweli wewe uwe una Biblia? Si haiwezekani. Ukiwa muombaji kila kitu chenyewe kinakuja chenyewe.
Maana ukiwa muombaji ina maana unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Utakuwa unamkaribia Mungu na wakati huo huo unampinga shetani. Shetani anakimbia mwenyewe. Kwa hiyo katika malezi ya watoto, mama, kila unachofanya kwa mtoto na baba kina maana. Unaponyonyesha mtoto wako, naomba kiti hapa, mnaniona? Nikikaa mnaniona? Eh? Njoo baba, njoo. Njoo. Njoo basi. Njoo bwana. Njoo basi. Kaka yake na Joy njoo. Basi kama hataki Joy njoo mjukuu wangu. Analinga bure hapa. Umeona hapa ananyonyesha mtoto wangu eh? Umeniona? Kwani yeye anaangalia wapi huyo mtoto? Yeye anaangalia simu kwa vile huyu ni mkubwa. Lakini hapa alipaswa aangalie wapi? Aniangalie wapi? Usoni, si ndio? Wakati wao anaangalia usoni, mimi naangalia wapi? Ndio vikoba. Ha, nakuja. Nakuja, napanda tatu leo. Huna mpango kabisa na mtoto. Unajua huyu mtoto anajifunza nini? Anajifunza kutokuwa makini. Anajifunza kuwa wahovyo hovyo. Anajifunza kutokuwa makini. Na hiyo ndiyo sababu sasa nyie mlionyonya zamani kabla ya huu upuuzi mko tofauti. Kwa kuwa mtoto akinyonya anamwangalia tu mama yake wapi? Usoni. Na mama anachopaswa kufanya ni kurudisha kumtazama mtoto wake huko akitabasamu na anampetipeti mtoto wake. Hivyo tu. Wachana na simu kwa sababu ni kitu kibaya unafanya kwa mtoto wako. Wakati wa mtoto kunyonya, acha kila kitu. Mwingine ananyonyesha na huko anapika, si ndio? Na kwa nini mnaponzeka kufanya hivyo? Mnaponzeka kufanya hivyo kwa sababu hakuna wakati maalum wa kunyonya mtoto. Hiyo ndio shida. Wewe unafikiri kwamba kila dakika ni mtoto kunyonya. Kwa hiyo ananyonya kidogo ameacha. Ananyonya kidogo ameacha. Wakati wa kunyonyesha unanyonyesha kweli. Unamnyonyesha huku, unabadilisha, unamnyonyesha huku mpaka mtoto anabeua ameshiba. Unaendelea na shughuli zako. Sio mtoto hata akilia kidogo unampa ziwa. Alikwambia anataka ziwa. Mtoto kulia, hayo ni maneno yake, anakuambia kitu fulani. Unatakiwa umsome yeye anasema nini. Kwa hiyo unaponyonyesha mtoto, mama, tulia. Kwetu tulifundishwa ukinyonyesha mtoto usiongee, maana atapaliwa. Walitufundisha vizuri sana. Sasa hawa wanawake wa .com, ananyonyesha na yuko WhatsApp. Hebu acha kwanza, kwa sababu unatengeneza uzao wako. Si tulijifunza ya kwamba usaidizi wa Mungu aliyompa mwanamke, mke wa mtu, ni kumsaidia mumewe kutengeneza uzao, eh? Ndio hivyo sasa unatengeneza uzao. Tabia yako mama, Mungu aonekane, na baba, Mungu aonekane. Msigombane mbele ya watoto hata ingekuwaje. Yaani watoto wasijue kwamba baba na mama huwa wanagombana, wasijue. Mnaenda chumbani kwenu kwa siri, kimya kimya, kama mnavyofanya vingine. Mkifika huko mnanongonezana. Nyie si mnapenda kugombana? Kagombaneni kwa kunongonezana. Sasa sijui inawezekana. Wewe umenifanyaje? Ndio, ndio umenifanya. Mkimaliza mnatoka, watoto hawaoni. Kuna watu wengi, baba anaweza kumgombeza mkewe mbele ya watoto. Hiyo ni tabia na unaharibu watoto. Mama anajibu mumewe vibaya mbele ya watoto. Hiyo ni tabia. Na kuna namna tunafanya watoto wawe wajeuri bila sisi kujua. Kuna umri wa mtoto, mtoto anakuwa na maswali mengi sana. Kama Joy hapa, Ana maswali mengi, eti mama, eti mama, hujakaa sawa, mama, mama, inachosha eh? Lakini kama ndio kazi yako unayofanya haitakuchosha. Muitikie. Usipomuitika unajua maana yake? Mtoto anakaa hapo, anakuita huitiki. Na yeye anajua hiyo ni tabia kwamba akiitwa sio lazima aitike. Kwa hiyo utamuita mara tatu mara nne naye hatafanya nini? Hataitika. Ndio maana ya kutrain up. Vile unavyotaka awe, basi wewe uanze. Mama umekaa unachambua mboga, alafu mumeo anakuita, mama Ana, mama Ana, uko na mtoto na mtoto anasikia kwamba wewe unasikia mara tatu, mpaka kitoto kinakwambia mama, mama, baba anakuita. Sema nakusikia. Huyu mtoto yeye akiitwa ataitika? Hawezi kuitika. Lakini tumefundisha watoto kuwa waongo bila sisi kujua. Mtoto anakulilia, unamwahidi nini? Baki nitakuletea biskuti. Hilo ni tofali la ujenzi umeweka, tofali la tabia umeweka. Unarudi bila biskuti, na mtoto anakaa akisubiri baba arudi, mama arudi aniletee biskuti. Mama anarudi bila hiyo biskuti. Tabia inajengeka kwake kwamba ukisema neno sio lazima ulitimize. Kwa hiyo ni tabia umetengeneza tayari. Hivi nani ananielewa? Hivyo ndivyo watoto wanatengenezwa. Unaenda wana chumba chao na ni wadogo kama kina Joy. Huendi kama unaenda chooni, hata chooni unagonga. Unagonga mlango chumbani kwa watoto wako. Ukigonga kwao, wakija kwako pia watagonga. Unagonga. Odi. Watasikia raha kusema karibu, karibu, ingia. Akija kwako pia. Kwa hiyo hutamfundisha kwamba eti chumbani kwangu ukija ugonge. Hutamfundisha. Umeshamfundisha sasa tayari. Mume wangu alikuwa ananifundishia watoto kwa namna ya pekee sana. Maisha yangu mengi nikiwa mama wa nyumbani sikukaa na watu na wafanyakazi, hapana. Kwa hiyo tukishakula mezani, mume wangu anatoa chombo chake. Unakuta kitoto na chenyewe kinajitahidi kifanye nini? Achukue. Kwa hiyo anampa na yeye. Kwa hiyo mtoto anajua kwamba ukila kumbe unafanya nini? Sawa eh? Na ndio maana sisi kwetu ukimpa mtoto kitu, wewe mkubwa ndio unamwambia asante. Ina maana na yeye atafanya nini? Anajua kwamba akipokea vile na yeye atarudisha hilo neno. Hiyo tayari ni tabia. Leo hii mwanaume mzima na suruali, mkewe amepika vizuri, anakula anajikung'uta, hasemi hata namna gani asante. Ni tabia hiyo ameshatengenezewa. Anaona kwamba huyu ni mke wake, kwa nini aseme asante? Sasa kama baba umekula umeondoka hujasema asante, mtoto atasema? Eh? Hasemi. Na ndio maana unampa mtoto kitu mpaka unamkumbusha, sema asante, kwa sababu hajazoea, haoni nyumbani baba akisema wala mama akisema. Kumbe mama umemtuma mtoto wako, nenda kalete pampers Joy, kalete pampers ya mtoto. Akikuletea mwambie asante mwanangu, Mungu akubariki. Hilo neno na yeye atasema. Mungu ametupa watoto hawa ili tuwaandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni mambo mawili. Aidha unatengeneza jeshi la shetani au unatengeneza jeshi la Yesu. Ni nini unatengeneza? Ni kundi gani wewe unatengeneza? Dunia ya leo imeharibika. Si mnajua watu wengi wanalia na nini? Hii tabia iliyoingia ya watu kuchezea watoto. Inawezekana hata mtoto wako anachezewa na wewe hujui kwa sababu uko mbali. Wazazi wengi wako mbali sana na watoto. Mzazi mwenye malezi bora na maswali matatu. Swali la kwanza, mwanangu yuko wapi? Swali la pili, anafanya nini? Swali la tatu, na nani? Mwanangu yuko wapi? Joy yuko wapi? Joy yuko kwa Mama Bruno. Anafanya nini? Anacheza na Ana. Sawa eh? Anacheza nini? Mpira labda. Na nani? Na Ana. Tabia ya mzazi wewe kwa kizazi hiki cha leo, dunia iliyoharibika, kuita mtoto wako saa ya chakula umekwisha. Ana, watu wanajua ehe, wakati wa chai.
Akishakunywa chai anakimbia tena, mtoto haonekani. Unamuita tena wakati wa chakula. Sio maisha haya ya leo, utashtuka mtoto ameharibika. Mtoto ni lazima acheze mahali unapojua. Mfundishe mtoto wako kuomba ruhusa anapotoka kwenda kucheza. Faida ya mtoto kuomba ruhusa, kama ni mtoto wa kike, atakapokuwa binti ameolewa, atajifunza kuomba ruhusa anapoenda popote. Na ndio maana wanawake wengine wameolewa anajikurupukia tu, mume wake akirudi jioni hayupo. Ulienda wapi mke wangu? Nilienda huko Kidamali. Ha. Bila ruhusa. Lakini ndivyo alivyolelewa. Kwa hiyo watoto hawa, kama ni mtoto ni wa kike, mtengeneze huyu mtoto wa kike afae kuwa mke wa mtu. Na kama ni kavulana, kalee kavulana ukaandae kuwa mume wa mtu. Mimi nilikuwa na wivu mtakatifu wa mama mkwe. Mume wangu ni mume mwema sana. Sasa mama mkwe alitengenezaje vile mwanae? Na mimi nimetamani nitengeneze wa kwangu kama yule, kama wale. Kwa hiyo mke, tengeneza watoto wako wa kiume kama wewe ulivyotengenezewa. Na wewe baba, saidiana na mke wako, mtengeneze huyo binti kama ambavyo wewe baba mkwe wako alikutengenezea huyo mkeo. Kuna umri ukifika, mtoto wa kiume anapenda mama na mtoto wa kike anapenda baba. Huo umri lazima unafika. Utumieni huo umri vizuri, utakusaidieni katika malezi. Miaka wengine anawahi 3, 4, kitoto cha kiume kinampenda mama hujaona. Ukikaa wewe na mume wako, yule mtoto anakuja hapa kuwatenganisha. Anampiga babake, anamsogeza, halafu anakaa yeye. Mama, huo umri unatakiwa uchukue mtoto wako umpakate, umwangalie, umwambie nakupenda mwanangu. Saa ya kulala usiwaambie watoto nendeni mwende mkalale, nenda nao. Mimi nilizoea mpaka sasa hivi makubwa mazima wale ambao hawajaoa. Mimi wakija nagonga chumbani kwao, naenda napanda kitandani, tunapiga story. Panda kitandani kwao, wape hadithi mpaka wasinzie. Watoto wanasinzia wakisikia sauti ya mama au ya baba anavyowapenda. Usiwaache waende wakalale wenyewe, nenda nao. Lakini kama ni mtoto wa kike, mtoto wa kike anapenda baba sana. Baba ni lazima ampe mapenzi mtoto anayoyataka. Huwa anampenda sana baba yake. Mtoto aliyepata mapenzi sahihi ya baba yake, wataalamu wanasema huyu mtoto anaweza akabaki bikira mpaka atakapoolewa. Kwa kuwa kinachofanya waingie kwenye shida ya uasherati ni mapenzi aliyokosa kwa baba yake. Baba yake hajawahi mwambia kwamba wewe ni mzuri sana mwanangu, wewe umeumbwa vizuri, wewe ni mzuri mwanangu, nakupenda. Hajawahi ambiwa hivyo na baba yake. Sasa huku anakutana na kijana, anamwambia yani unajua wewe, kwa kweli wewe umeumbwa, yani wewe ni mzuri. Hajawahi sikia hilo neno, amelitamani kwa miaka yote, anajitoa mzima mzima. Kijana amekosa malezi ya mama yake, binti amekosa malezi ya baba. Nini kinatokea? Wakikutana wote wamekosa. Kwa hiyo wanajikuta wameingia mahali ambapo pasingestahili waingie. Kijana aliyepata malezi ya mama yake yanayostahili ana mtazamo chanya kwa mabinti wote. Na ndio wale vijana kanisani hata hamuwaelewi. Anaongea na kila binti vizuri, hata uelewi kwamba hivi katika hapa mchumba wake ni yupi. Hana, wote anawapenda. Alafu yule aliyekosa, wasichana wakipita huku yeye anapita huku. Yeye akili yake imejengwa kwa kwamba wasichana kazi yao ni moja tu, akimkutia kwenye kona naye. Hebu tutengeneze uzao wetu kwa mtazamo chanya. Sasa basi, kwa kuwa kizazi hiki watu wanalia, umezaa mtoto wako wa kiume, baadaye anakuwa wa kike, hicho kitu kinaumiza wazazi. Usifikirie kwamba wale wenye wale watoto kule wana furaha yoyote au labda walipenda. Salama yako mpe Bwana familia yako. Ule uzembe kidogo unaofanya utakugharimu.
Mzazi ambaye anajitoa kwa Yesu moja kwa moja, baba ambaye familia yake yeye kama kichwa anasema kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Baba wa namna hiyo, ahadi ya Isaya 54 na fungu la 13 inakuwa yake na mkewe, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Umesikia hilo neno? Hilo fungu haliendi kwa kila mzazi, hapana. Linaenda kwa wazazi waliojiachilia mikononi mwa Mungu. Hilo fungu linakuwa lao. Mtoto anayefundishwa na Bwana, mtoto anayepewa amani na Bwana, atakuwa ni mtoto wa pekee. Ninamaanisha kuja tu kanisani hapa hakutoshi. Kule nyumbani ishini kama watu wa Mungu. Kwa kuwa mtoto anapoona yale maisha, huko ndiko kumlea kwenyewe. Tumia kila mbaraka ulio nao kuwasogeza watoto wako kwa Yesu. Mmeandaa chakula mezani. Watu wengi wana hamu ya kula, eh? Omba kwa ajili ya chakula. Huwa mnaombaje? Yesu bariki chakula, amina. Tena ile amina mkono umeshaenda. Tumia chakula kuwasogeza watoto wako miguuni pa Yesu. Chakula kiko mezani, unawaambia watoto wako, wanangu, mnakumbuka tulikula asubuhi? Ndio. Huyu Yesu ni mwema sana. Ametupa tena chakula na wakati huu. Yesu ni mwema mno. Hakuna siku amekosa kutupa chakula. Anatupa kila siku. Mngemwambia nini huyu Yesu? Nani amwambie kitu Yesu kwa ajili ya mbaraka huu wa chakula? Mtoto akitoa ombi anatoa ibada. Kwa hiyo mnajikuta kwamba mnatoa ibada kwa mbaraka wa chakula. Umemnunulia viatu au gauni au suruali au chochote, unamwambia angalia Yesu alivyo mwema. Mwanangu amempa baba pesa, nami nimekununulia hii. Ungemwambia nini Yesu? Asante Yesu. Akishamaliza kula, nakumbuka last born akiwa mdogo alienda kwa mjomba wake. Sasa alipofika huko, yeye amezoea akishamaliza kula anasema asante Yesu, asante baba, asante mama. Kila aliyoko mezani anamwambia asante. Kwa hiyo na kule akaenda hivyo hivyo, ikabidi wale nao sasa wazoee kwamba kumbe ukila unamshukuru huyu Bwana Yesu, alafu unamwambia asante baba, asante baba kwa chakula, asante mama, asante dada. Anamwambia kila mtu. Si watoto unawapa chakula wanakurupuka wanaondoka kama wao walitafuta. Hapana, ni lazima washukuru. Hiyo ndio tabia. Kwa hiyo baba na mama, shirikianeni katika malezi. Sasa kwa ajili ya dunia ilivyoharibika, usifiche mambo kwa mtoto wako. Sasa hivi wanaelewa mambo katika umri mdogo. Usimfiche. Haka kajoi haka kajukuu kangu ana akili sana Joi, unajua hilo. Ukimkosea tu huyu imekula kwenu wewe na mumeo Manase. Muulize hiki hapa ni nini? Atasema nywele. Zina kazi gani? Akishindwa msaidie aseme. Shuka mwambie hiki nini? Kichwa kina kazi gani? Hiki nini? Eti hiki ni nini? Yana kazi gani? Hii ina kazi gani? Hii una kazi gani? Ah, kina kazi gani? Shuka hii ina kazi gani? Shuka huu una kazi gani? Hichi kina kazi gani? Aseme. Hawezi, unamsaidia aseme, ajue kila kiungo mwilini na kazi yake. Katika umri huu mtoto anamwamini mzazi ni 100%. Anavyoendelea kukua, kuna mahali anamwamini mzazi tu kwa 5%, 95 zote amewapa wenzake na ulimwengu. Sasa wazazi wengi ukifika huo umri ambao anakuamini wewe kwa 5%, wewe ndio unataka sasa uanze kumfundisha, ulishachelewa. Kwa hiyo mwambie mtoto wako kila kiungo mwilini na kazi yake kulingana na umri wake, mwambie. Na yeye kwani yeye haoni akienda kujisaidia kinatokea wapi? Haoni? Mtu anataka kumfanyia tofauti. Sikuambiwa hivyo. Kwanza katakuja kaje kaseme. Hakikisha watoto wako wanakuwa marafiki. Watoto ni lazima wawe nani? Wawe marafiki. Wakiwa marafiki watakwambia kila kitu.
Baba, punguza ukali wa kijinga. Mama, punguza ukali wa kijinga. Mahali pengine watu wengine hawaelewi wakiona baba ni rafiki na binti yake. Hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Kwa kuwa baba anajua mitego yote ya vijana, maana mwenyewe naye si mwanaume, atamwambia binti yake, na binti kwa kuwa wanapendana na baba yake atamwamini. Sasa watu wengine, mtoto wake wa kike hataki kumsogelea, nenda kwa mama yako jikoni. Lakini kitoto kinakupenda wewe, ataendaje jikoni? Kwa hiyo mtoto anakuwa anatamani ya penzi, lakini sasa baba hataki kumpa. Kwa hiyo subiri, tukikipevuka watu wakianza kukiona sasa kinachanua ua lile. Kuna watu wamekaa standby, wamekaa hivi na makucha wanataka kumvamia, waanze kumwambia we mzuri. Na sisi wanawake ukitaka utukomeshe, we tusifie tu. Yaani sisi ukitaka utumalize, we sema tu we unajua we mzuri, we mzuri sana, halafu unajua mimi nakupenda. Ndio maana akina baba mliooa, ambieni wake zenu hayo maneno. Hata kama mmekaa miaka mingi, tayari nimeshaanza nikienda kushoto kama naenda kulia, we niambie tu mke wangu nakupenda. Unajua unazeeka, lakini unazeeka na urembo wako. We ni mzuri mke wangu, na mimi najisikia vizuri, natembea na kwa ujasiri. Usione bure mkeo anatembea kama vile sijui anaenda wapi, hana ujasiri. Mwambie mimi nakupenda, we mzuri. Hata kama nikijiangalia kwenye kioo, kitabasamu kama vile nalia, lakini potelea mbali mume wangu kaniambia mimi mzuri. Baba, angalia binti yako kwenye mboni za macho, muangalie, halafu umwambie, tabasamu, nakupenda sana mwanangu, wewe ni mzuri sana, natamani ukikua uwe daktari mwanangu. Katoto katasoma kwa juhudi, baba amesema, na baba ndiye mtu anayempenda ulimwenguni. Mama, mtoto wako wa kiume mwambie alivyo handsome. Yaani wewe Mungu amekuumba, eh? Yaani wewe utakuwa mwanaume wa maana hapa duniani. Natamani, unataka uwe nani kwani ukiwa mkubwa? Ah, mimi nataka niwe ehe, na kuombea mwanangu na utakuwa. Wapeni mapenzi hawa watoto. Kwa hiyo mtoto anapendana na mzazi kiasi kwamba atamwambia chochote, anakuwa huru. Kuna mambo watoto wanataka kusema kwa wazazi, lakini sisi wazazi ukali umezidi. Ukisoma meseji zangu mimi na watoto wangu hao ambao hawajaoa, kama mtu na mpenzi wake, makopa yale ya moyo yale yanayodunda kwa sana, unakuta wananiwekea sana tu. Unakuta wanaweka picha yangu kwenye status yake, alafu wanaandika mchumba wangu. Sasa huwa anasema hivi, hawa kama huyu ana date na binti huko, atakuwa hata anajisikia vibaya. Anaandika anasema ni mwanamke pekee ninayempenda ulimwenguni. Mama anajisikia vizuri. Nikimaliza kuongea na mwanangu, lazima nimwambie nakupenda mwanangu. Hiyo nawaambia wote waliooa, walioolewa, unawaambia wote. Mkwelima wangu na mkamwana wangu, tukimaliza kuongea namwambia nakupenda mwanangu, na anasema nakupenda pia mama. Watoto wanahitaji hayo, hayo ndio malezi. Na sasa wale ambao wana watoto wakubwa, wao huwa wanajifariji kwamba eti wameshakuza. Hapana, malezi hayahusiani na watoto wadogo wakubwa kiasi gani. Hapana, bado ni watoto wako. Mimi hapa bado nina mbaraka wa baba na mama. Kwa hiyo ina maana mimi bado si ni mtoto wa mtu. Na mama yangu ni mwema sana, huwa ananilea bado. Kuna siku nilivaa nguo ndefu. Mimi labda zile nguo za dukani ndio zinakuwaga fupi, lakini yani fupi ile kama mnayoona navaa, lakini za kushona huwa siwezi kuvaa nguo fupi. Sasa nilivaa nguo ndefu hivi hivi, lakini ina mpasuo kule nyuma, wala sio mrefu kihivyo. Sasa tumemuaga na mume wangu tunatoka, akaniambia njoo. Nikaja, ananiambia sasa hiyo nguo uliyovaa mke wa mtu hivyo ni vipi? Namwambia mama, nguo ndefu hivi mpaka chini na mpasuo mdogo kabisa. Nikamwambia mume wangu, eti hii nguo mpasuo wake eti mbaya? Akaniambia sasa si mama ameshakwambia unataka nini?
Nikarudi nikaivua. Na mimi nalelewa mpaka na wanangu. Nakumbuka mtoto wangu wa mwisho akiwa kama miaka 8 hivi 9. Nimevaa naenda kwenye harusi. Nimetoka. Ananiambia, akamwambia dadake, dada muone mama. Hivyo umekuwa kama mama wa mtaani, hujawa kama mama Urio. Alisema neno mpaka leo bado nalishangaa. Nilivaa kanguo dukani hivi, sio fupi kwamba hata magoti yanaonekana, lakini kwake hajazoea kuniona hivyo. Nilirudi nikabadilisha na ile nguo nikaigawa. Ukilea watoto wako vizuri, wanageuka wanakulea. Wafanye watoto wako wakuone wewe ni mtu sahihi wa kumwambia siri. Watoto hawa wana siri nyingi sana, hawana mtu wa kumwambia. Ninapoenda kwenye mashule, ninapozunguka kwenye mashule, hasa wakati wa makambi, mambo ninayokutana nayo huko yananiumiza moyo kama mzazi. Watoto wengi wamepotea na mzazi hajui. Mzazi analipa ada na anaona mtoto anaimba, kumbe mtoto yuko mbali. Ukimuuliza mtoto, sasa mpaka umefika hapa imekuwaje? Anasema niko mpweke. Mama anatoka asubuhi anarudi jioni, na baba hivyo hivyo. Hata ukitaka umwambie kitu mama, mama mkali akusikilizi. Akina mama, acheni ukali. Mmesikia wa mama? Ukali hauna faida yoyote. Yaani kuna mtu ni mkali tu, mtoto hamsogelei. Atamwambia nani? Baba atamwambia nani mtoto wako? Atakwambia wewe. Kwa hiyo wewe punguza ukali wa kijinga kwa mtoto wako. Fanyeni urafiki na hawa watoto. Baba, ukirudi kazini, una vitoto vya kiume hapo nyumbani, viogeshe. Njoo nikuogeshe mwanangu. Mama, naomba chakula cha watoto niwalishe. Baba, lisha watoto. Na huko ndiko wanaume wengi wanakokosea. Yeye ndiye analipa ada, ndiye anatoa chakula nyumbani, lakini yuko mbali na watoto. Kila kitu wanamuona watoto, nani anafanya? Mama yao. Hata watoto wanapoenda shule, wanapoenda vyuo, nani anatoa pesa? Wanamuona nani? Mama yao. Sana sana baba anachofanya akikosea mchana, mama anamwambia baba yako akirudi utaona. Na kweli baba ukirudi na hasira za kazini, huyu mtoto wako leo kafanya hivi na hivi, na zile za hasira za kule unachukua fimbo unachapa mtoto. Alafu mtoto akishachapwa anaenda kwa nani? Mchukue huyo anasinzia ataanguka. Huyo wa nyuma huko ambaye haandiki, chukua mtoto. Huyu mtoto anaenda kwa nani akishachapwa na baba? Mama unajua anamwambiaje? Mi huwa nakwambia babako mkali, ona sasa. Lakini hivi hapa adui wa mtoto hasa ni nani? Si ni mama? Hayo ni malezi. Mama hapo unatengeneza uadui kati ya watoto na baba yao. Watoto wanakuwa wakiona baba ni mkali. Mtoto anaenda shule, kila kitu baba ametoa pesa, shopping imefanywa ya kila kitu cha mtoto. Mtoto anaenda shule, alafu mama anakuja, umepewa shilingi ngapi pocket money? 50,000. Jamani, baba na yeye sasa temu nzima 50,000 itakutosha? Chukua 10,000 uongeze. Kwa kawaida saikolojia inafuta, inasema yale yote baba aliyofanya yamefutika. Mtoto anaiona ile 10,000 ya nani? Na mara nyingine anampa tu 5,000. Kwa hiyo mtoto anamuona mama yake anampenda sana, anamhurumia, lakini baba nilikatili, lina mahela mengi alafu limempa kidogo. Sasa we baba, subiri hao watoto wameshaolewa na kuoa, wana kazi, uone. Mama anakula trip Mbeya, Dodoma, Morogoro, kadri ya watoto wao, watoto wake walivyotawanyika. Wewe unabaki tu mzee Mwaki, hao kuku wangu hapo sasa wametotoa, uangalie basi. Baba usikubali. Beneti na mkeo na salama ya malezi, ili watoto wote wawapende, watoto waone kwamba baba anampenda mama, hasa watoto wa kiume. Watoto wa kiume wakiona mama yao ananyanyaswa, wanaliweka moyoni. Penda watoto wako. Naomba muwe mnawaogesha watoto, hata wangekuwa na miaka 10, ogesheni watoto wenu. Kama mngekuwa mnawaogesha, mambo mengi sana mngeweza kugundua. Mnamkumbuka ile habari ilivuma sana, Ya konda na dereva waliokuwa na muharibu mtoto wa miaka 6. Hivi katika akili yako ya kawaida, mtoto wa miaka 6 anaweza akafanywa hivyo na mama asigundue? Inawezekana? Ina maana yule mama alikuwa ni mama tu, mama jina mama, lakini si mama kwa maisha kwamba ni mama. Mtoto wangu wa miaka 6 si ni mdogo sana? Sina muogesha mwenyewe, si ndio mimi namvisha nguo, si ndio mimi rafiki yangu? Ange kabisa. Baba, vivulana vyako hata mpaka miaka 15 muogeshe, usimuache. Ukimuogesha utagundua vitu vingi. Utagundua vitu vingi. Huku mgongoni afiki, nenda ukamsugue. Mwambie naomba nikusugue mgongoni. Binti yako mama kameshavunja ungo, nenda ukakasugue mgongoni maana akafiki. Utagundua vitu vingi. Uwe rafiki yake, atakwambia. Tumezidisha mno ukali. Angalieni programu zote za kwenye TV. Ni hatari kwa sasa. Simu hizi, simu janja ni hatari pia. Na kwa sababu hatuwezi, ndio maana neno la Mungu linasema waiteni wanawake wenye ustadi ili waje kuomboleza. Waomboleze kwa ajili ya nini? Mauti inapandia madirishani. Mauti imepandia madirishani. Anasema ili ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na watoto walio katika njia kuu. Unajua watoto walio nje ni nani? Ni wale watoto ambao wako nje na misingi ya imani. Yaani watoto ambao hawapo kanisani, hao wako nje. Na watoto walio katika njia panda ni wale ambao ni vijana walishafundishwa imani kila kitu, lakini bado wanasimama wanasema hivi niende huku, niende huku. Hivi niende huku, niende huku. Biblia inasema hao shetani kwao ni walengwa. Mzazi, usiache kuomba. Maombolezo 2 fungu la 19. Amka usiku ulalamike kwa ajili ya uhai watoto wako. Hakuna mama ambaye anaitwa mama, awe msichana awe mtu mzima, ambaye ni mama anayepanda kitandani analala mpaka kesho. Huyo hajui anachofanya. Wamama hatulali. Wamama unaamka usiku umwambie Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu hii dunia iliyooza watoto utawaficha wapi? Si mmeambiwa hapo kuna vyuo vingapi kama mlisikia vya hayo mambo hapo tu hapo Njombe? Mlisikia kwenye mitandao vyuo vingapi? Hapo Mbeya vyuo vingapi? Hapa kwenyewe Iringa kipo. Sasa unajuaje wakwako kapona? Kwa sababu wanapewa pesa nyingi. Na hivi niwakumbushe, ukiona mtoto wako wa kiume haeleweki, kaa chonjo, muulize vizuri. Maana ukimwangalia uelewi kama mwanaume kama mwanamke. Nywele anavyonyoa uelewi elewi. Suruali zenyewe anazovaa uelewi elewi. Hebu kaa vizuri. Mwimbaji mmoja aliimba anasema, wewe kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Watoto wetu watakuwa salama tu, sio kwa sababu ya sisi, hapana. Kwa sababu ya kuwachukua na kumpa Bwana ili watoto wafichwe. Ni Bwana tu ndiye ataficha watoto wetu. Omba ibada kwenu nyumbani iwepo ya asubuhi na jioni. Watoto wamjue Yesu wao wenyewe. Msiwe na dini za mtindo, hapana. Ukiwa na dini ya mtindo, watoto watakapokuwa wataacha hiyo dini. Na ukiwa mkatili sana nyumbani, baba au mama, watoto wakikua hiyo dini hawataipenda. Kwa sababu ni dini ya kikatili. Ya nini? Unaamka saa 11 unawalazimisha nao waamke. Waache waamke wenyewe kwa hiari. Waambie uzuri wa Yesu ili watoto wampende. Haya, nikifika hapa naomba niulize kama kuna swali. Kwa sababu siwezi kufundisha yote kwa mtiririko leo nikamaliza, ndio maana naenda tu hivyo. Nashindwa nikisema nifundishe kabisa sitafika mbali. Kwa hiyo ndio maana nadonoa tu hivyo kitu kimoja kimoja. Nione kama kuna mtu mwenye swali kwa haraka asimame aulize moja kwa moja.
Asante. Swali langu ni kwamba ni ukomo gani wa umri kwa mtoto kulala na wazazi mara anapokuwa amezaliwa?
Asante sana, ni swali zuri mno. Asante. Ndio maana huwa napenda watu waulize, kwa sababu watagusa kile kitu ambacho nisingeweza kukigusa. Ukomo wa mtoto kulala na mzazi, kwanza kabisa, mtoto hata yule anayenyonya, kama mnaweza msilale naye.
Lakini asilale chumba kingine, analala tu hapo kando. Sasa kama hamna uwezo huo, basi alale na ninyi, lakini kwa mtindo huu. Hapa utaniona? Hapa. Hapa unaniona mwanangu? Umeniona eh? Aliyeuliza swali hii meza naiona. Sasa tufanye hicho ni kitanda. Watu wengi wanafanya hivi, huyu baba, huyu mama, huyu mtoto katikati hapa. Tena mama anafanya hivi, anasogeza mtoto kwake. Sawa eh? Soon mnaenda kuoa na wasichana wanaenda kuolewa. Ngoja nifundishe tu hiki kitu. Mama anamkumbatia mtoto wake hapa. Kwa hiyo mtoto analala usingizi na ziwa liko mdomoni mpaka anazoea. Sasa mama ukumbuke kwamba mtoto wake wa kwanza ni nani? Eh? Sasa kuna wakati zamu ya mtoto yule mkubwa. Kwa hiyo inabidi mama sasa amwache huyu mtoto aende kwa huyu huku. Mtoto amezoea harufu ya mama. Hapa mtoto anaamka usiku kabisa. Sasa huko siendelei, nitaenda kuendelea tukiwa wenyewe, nini kinatokea? Kwa hiyo mtoto hatakiwi kulala hivi. Anatakiwa alale hapa. Alafu mama analala hapa. Yaani mama mtoto wake anayepaswa amkumbatie ni yule mtoto wake wa kwanza. Hautakiwi kukumbatia huyu mgeni. Lakini huku kwenye neti weka kwa nje shuka laini au kanga au kitenge, hata kitoto kikifanya hivi kising'atwe na mbu. Kwa hiyo mtoto hata yule baada ya zile siku labda 40, yani mama anapoenda tayari yuko tayari kukaribiana na mume wake, sio lazima ulale na mtoto, mtoto alale kitanda kingine. Unaamka usiku unanyonyesha mtoto wako, baba anaamka na yeye anambadilisha mtoto nguo hivyo, na mama anapata nafasi ya kulala. Baba anaamka usiku. We una rekodi hapo? Afadhali. Mjukuu wangu sasa ana miezi 11.